Habari, karibu BESTMEDIA, tunakuletea simulizi za mapenzi na maisha kwa ujumla. Jina langu ni Zakia, ungana nami. Leo nimekuja kitofauti kidogo. Inawezekana ukashtuka, inawezekana vipi mapenzi yakawa na athari? Au wengine wakawa wanafahamu athari za mapenzi ni magonjwa ya zinaa peke yake. Hasa mimi nakuletea athari zingine. Athari ya kwanza ni udumavu wa akili. Hii ni athari kubwa sana itokanayo na mapenzi. Endapo hautafanya bidii za kukubaliana na matakwa ya moyo wako, uwezo wako wa kufikiri utakuwa mdogo, kwa sababu sehemu ya ubongo wako imetawaliwa na mapenzi. Hautakuwa na ushauri mzuri kwa watu, na hatimaye utaishia kuwa mtu wa kudharaulika kwa jamii nzima inayokuzunguka. Athari nyingine ni umaskini mkubwa. Na kushauri unapopenda, jaribu kupenda taratibu. Acha kuwa na tabia ya kumwamini mtu kwa 100%. Binadamu tunaweza kubadilisha maamuzi wakati wowote. Wengi wamekuwa maskini kwa kuuza aseti zao muhimu na kuingia kwenye anasa na starehe, wakiamini kupitia kwenda kwenye starehe kungeweza kuwasaidia kuwasahau wapenzi wao. Lakini badala yake wameishia kuwa maskini wa kutupwa kwa kuwanufaisha wamiliki wa klabu mbalimbali na baa. Pia athari nyingine ni kushindwa kujiamini. Wengi wamepoteza uwezo wa kuamini kuwa maisha yanaweza kuendelea bila uwepo wa wale watu waliokuwa wanawapenda na kuwahusudu katika mioyo yao. Jambo hili limewafanya waendelee kuumia na kushindwa kuwa na furaha kwa kuamini hawawezi kupata wenza kama waliokuwa nao mwanzo. Pia watu hao wamekuwa wakisita kuchukua hatua za kuanza maisha yao mapya kwa kusubiri wapenzi wao wa mwanzo wajirekebishe. Kumbe wenza wao wala hata hawafikirii, ila wao wanapoteza muda tu. Tunazidi kusonga mbele kwa kuangalia athari nyingine. Athari nyingine ni magonjwa. Kutokana na kushindwa kujizuia moyoni, baadhi ya watu hujirahisisha kwa kila mtu na kuvua utu wao, wakiamini kwa kufanya hivyo watawakomesha watu walioumiza mioyo yao, jambo ambalo si la kweli kabisa. Badala yake wanaambulia kuugua maradhi ya zinaa na kuwataabisha, na wengine hupoteza maisha na kuwacha wenza wao wa kila maisha na raha mstarehe na watu wengine. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau pia kusubscribe kupata miendelezo ya stori zetu na simulizi mbalimbali na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata nakala zetu. BESTMEDIA, the best you deserve. Asante.